Unaona jinsi gani huyu mwanamke alivyo hana aibu. Yaani mimi, oh shit. Nilikuwa najua pengine hata anajistiri, anajijua. Eh? Kiukweli anani disappoint sana. Yaani unaweza ukaamini kwamba kuperform vitu kama mwanamke, kama mke kwa mume wake, hafanyi kila kitu, anamwachia binti wa kazi bro.
Du. Sasa shemeji, unajua mimi mwenyewe kiukweli nimejisikia vibaya sana yani. Mwanamke umeolewa unatumiaje dawa za majira? Eh? Kwani wewe hutaki mtoto?
Brother, ningekuwa sitaki mtoto ningemuoa. Kusudi la kuoa ni kwamba ni kutengeneza familia. Eh?
Sasa wewe unachopaswa kufanya, mpige matukio. Mchiti paka ajute yeye mwenyewe yani. Mpangie watoto. Yaani panga totos yao, mchiti paka ajute. Ukipata kidemu kimoja kimebeba mimba, oa.
Lakini brother, nikwambie tu, yani mimi kiukweli nikishaamua kutulia huwa natulia na mpenzi wangu mmoja. Na ndio maana unaona kabisa yani kwamba mimi niko busy hapa na kazi na shughuli za kazi na nini, kwa sababu ninaamini kabisa nimeoa, nimetulia na mke wangu. Sasa unaponiambia hizo habari tena, kiukweli sio mambo yangu kabisa. Yani nina focus na kazi, na focus na familia yangu na mke wangu.
Katika hii dunia ndugu yangu, hakuna tuzo ya uaminifu. Umemwona Mama Shabani? Mama Shabani alianza matukio yake ya kipumbavu pumbavu, na mimi nikampiga na tukio moja nikamuoa Sharon. Yeye mwenyewe sasa hivi kakituliza. Japokuwa kaugomvi kapo kidogo kidogo, ila kakituliza. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya, fuata ushauri wangu, na kama ukishindwa niagize mimi Beka Ruatani. Nitakupangia watoto hapo, utachagua mwenyewe wa kila rangi. Nitamimina hapo.
Nitafikiria ni nini cha kufanya, lakini niisha kwambia ndugu yangu, yani hivyo vitu mimi sio mambo yangu kabisa.
Mtafakari vizuri, alafu ifanyie kazi. Sasa hivi itakuwa ni haraka, lakini ukienda kukaa na kutafakari utalifanyia kazi. Alafu nina jambo moja nataka kukushirikisha. Ni jambo binafsi kidogo, nahitaji kuongea na wewe.
Nakuomba tupate wakati mwingine, kwa sababu nadhani hata ulipokuwa unaingia hapo uliona magari yamejaa mengi tu hapo nje. Ya, na shughuli nyingi sana, ila niliona kwa sababu umekuja basi tuzungumze ili ambalo linaweza kuzungumzika, lakini kama kuna pointi nyingine naomba tupeane muda siku nyingine niweze kumaliza kazi za watu.
Basi niruhusu niende.
Nashukuru, karibu sana.
Zingatia. Piga totozi. Panga watoto.
Haina shida ndugu yangu, lakini nimeshakwambia hizo sio vitu vyangu. Niamini mimi mzee.
Achana na mambo ya kuwa sio vitu vyako.
Ehe. Haya niambie. So anze kuniambia maneno yako ya kunikera, ya kunikwaza. Sasa hizi leo nimeamka na furaha zangu na mudi yangu nzuri. Sasa haya niambie.
Kwa hiyo Mama Shabani, unataka kuniambia mimi huwa sizungumzi vitu vya msingi, si ndio?
Jamani, sasa Baba Shabani, wewe ulizungumza nini vitu vya msingi?
Sasa sikiliza haya hapa ya sekondari nakupa, kaa nalo. Mama Shabani wangu, mimi hapa Beka.
Bakari.
Beka. Nimekaa nikafikiria maisha tunayoishi hapa ndani, kiukweli kabisa mimi mwenyewe yananiumiza. Nimewaza nitafute kazi. Nikishakuwa na kazi mke wangu, nitakuhudumia vizuri, utasuka, utapaka makeup, yani makorokocho yote kwenye shughuli huko, ukipita ukifika kwenye hizo shughuli, mke wa Beka sasa hapo. Kama nakuona unavyotunza.
Kwanza subiri kwanza mume wangu. Mbona kwanza umechelewa hilo wazo lako? Eh? Yaani umechelewa wapi? Yaani hilo ndo jambo la msingi kila siku mume wangu mimi wanasema Baba Shabani, tafuta kazi. Mume wangu maisha ni magumu hapa nyumbani. Ukipata kazi angalau tunakuwa inatusogeza. Yaani mume wangu leo Yesu. Katika vitu ambavyo siku zote umeongea vitu vya maana, vitu vya msingi mume wangu Bakari ni leo.
Alafu toa hilo Bakari. Mi Beka.
Leo. Angalia unalikataa jina lako.
Tunapoongea mipango ya hela ya kupata maokoto, tumia neno Beka. Sasa mama yake Shabani, nimefikiria mtu ambaye atanisaidia kupata kazi ni shemeji yangu. Kaka Sharon.
Kwa sababu yule pale anafahamiana na watu wengi hapa mjini. Ni rahisi mimi kupata kazi.
Hivi wewe Bashabani, hivi unajisikia vizuri wewe? Unajisikia unachoniambia mimi?
Kwani kuna shida gani hapo mimi kutafutiwa kazi?
Kwa hiyo wewe subiri bana, wewe subiri kwanza. Kwa hiyo wewe kutoka hapa na miguu yako na akili zako timamu kwenda kutafuta kazi imekushinda. Mpaka utafutiwe kazi eti na kakake Sharoni. Ili iweje? Kwani wewe huna akili kwamba wewe mwenyewe uweze utoke hapa uende sehemu ukatafute kazi mpaka utafutiwe kazi wewe? Wewe vipi mwanaume wewe? Subiri sijamaliza, niache niongee nimalize kwa sababu yani ushanitibua sasa hivi. Ina maana huwezi kufanya kitu chako mpaka umshirikishe yule? Eh? Yaani yeye Sharon aone kwamba yeye bila yeye sisi hatuwezi. Maisha yetu hayawezi kwenda, hatuwezi kufanya kitu chochote. Kwa nini lakini wewe utumie akili yako wewe? Hebu changamka, toa hiyo miwazo yako ya ajabu ajabu. Hakuna kwenda kutafutiwa kazi na wewe mwanaume. Katafute kazi mwenyewe.
Wewe unapenda ugomvi.
Sitaki, wewe mwenyewe ndio unanikorofisha.
Kwani shemeji yangu kunitafutia kazi kuna tatizo gani hapa?
Kwa nini utafutiwe na shemeji yako? Lazima yule shemeji yako nini?
Si shemeji yangu?
We Mashabani.
Huwezi.
Mashabani, una akili timamu wewe? Nakuuliza, una akili timamu? Yaani leo kakuletea swala la maana, shemeji yake anamtafutia kazi, wewe unaliona hilo swala baya kwa sababu anamtafutia kakake Sharon.
Mama, naona kabisa unaliafiki hili jambo. Huyu lazima katafutiwe. Mama, yule mwanamke na ukoo wake wote watatuona sisi hatuna maana, hatuwezi kufanya chochote bila wao. Mimi ndio kitu sikitaki na hizo dharau sizitaki. Mwanaume nyanyuka, katafute kazi mwenyewe.
Hivi huwezi ukakaa ukashukuru ukasema asante Mungu, Sharon kakupelekea mwanao shule. Eh? Leo anamtafutia kazi mumeo. Sio swala la kushukuru hilo.
Kwani mama, hapo kuna tatizo gani mimi kutafutiwa kazi na shemeji yangu?
Hebu kelele uko na wewe. Wewe beka bakali, tizame king'asti sugu huyu naye.
Afadhali mama, mpe maneno yake. Afadhali kabisa. Yaani mimi sitaki, sipendi tabia.
Sijamalizana na wewe kwanza kelele. Mtizame kwanza. Wewe kila siku siku kulisha hapa usifikiri kama tunapenda. Tunamenyeka huko. Wenzao tunamenyeka huko. Wewe umetuliza miguu yako tu hapa. Tunavyokugaza msichana wa kazi, mshahara tonge, sio kama tunalizika. Hujui hela sisi tunapata vipi? Mumeo kakuletea habari anatafutiwa kazi na Sharon unaliona baya. Lina ubaya gani sasa? Misikio kama mguu wa suruali huyu naye.
Mimi kama kichwa cha hii familia natafutiwa kazi na kakake Sharoni shemeji yangu, na nimeshaamua na itabaki hivyo.
Nenda kafanye hiyo kazi yako ndio uone, na sitochukua hizo hela zako.
Naenda. Hii?
Toka nenda basi.
Wewe usichukue hela na vya kujua.
Si uende, nenda. Ondoka sasa hivi ndio uende ukatafutie hiyo kazi yako.
Mke wangu mshahara wangu wa kwanza nakupa kalipe vikoba.
Usiniongeleshe bwana.
Hutaki hiyo hela?
Sharon, sitaki.
Mke wangu.
Wewe mkofisha ili.
Nilijua tu kama hapa nyewe wawili hamna mwisho mwema. Mtizame kwanza. Misikio kama mguu wa suruali. Nyo. Msitaki hata kujua na nyinyi. Maana nyinyi hata msalifiki kabisa.
Yaani mimi hapa wanaume wananikataa kwa sababu sisikii. Kwa hiyo nikasema nizungumze nawe kwa sababu wewe rafiki yangu. Kama una rafiki yako niweke.
Sasa kaingia kwenye mtego. We unatafuta mahusiano, unatafuta mtu wa kuishi naye.
Eh? Hapana, mimi hapa sio mtu wa tamaa. Yaani mimi sina tamaa kabisa. Mimi napenda watu, ila wanaume wanitaki. Kufumaniwa sijawahi hata siku. Unavyoniona sijawahi kuwa na mwanaume maisha yangu yote.
Ha! Ina maana wewe bikra wewe, yaani wewe hujawahi kufanya mchezo mbaya hata kidogo?
Nini? Hapana, sijawahi kukutana na mwanaume kimwili maisha yangu yote unavyoniona.
Ndiyo manake wewe unahitaji mpenzi, unahitaji mtu wa kuwa naye akukumbatie, msikie raha, yaani kila kitu, si ndio? Mimi nipo, nasemea mimi kwa sababu wewe nakuelewa na nataka wewe uwe mpenzi wangu, yaani wewe, mimi na wewe. Umeona? Uwe mpenzi wangu, nakuweka hapa, nakuweka hapa,
Nanipenda.
nakupenda mimi wewe,
Kiabu.
haki ya Mungu nakupenda wewe.
Bwana.
Ndio.
Baby.
Baby, umekubali kuwa mpenzi wangu?
Chumba. Tufanyi kitu mpaka unioe, una tamaa.
Hatufanyi sasa hivi, ila nakupenda kweli.
Nikipata ujauzito ukanikimbia.
Hatufanyi, yani nimekubali nikumbatie tu, yani wewe ni hagi tu. Jamani nimempata.
Hata mtoto tu laini, mtoto kuna dadeki kanisumbua miaka yote huyu jamani. Nakupenda mtoto. Tulia mtoto, mimi utavotaka ndo utavonipa yani.
Baby, nibusu hapa.
Baby. Mtoto kaele. Mungu wangu kanielewa mtoto.
We Aziza Moto, Aziza Moto.
Mama be.
Njoo kwanza.
Mwanzo mimi nina haraka jamani, mamangu nini tena?
Una haraka nini? Unaenda kuzima moto?
Basi kumekucha tena haya mama.
Hebu kaa hapa kwanza, nataka tuongee.
Yaani huo muda mama unaoniambia mimi kukaa pale mama, mimi sina kabisa, kwa sababu mamangu wewe ninakujua. Utaanza na moja utamalizia 100. Kwanza mama, mimi nataka nikwambie kitu. Na danga langu mama. Umenielewa? Hivi hapa ninavyokuambia saizi siendi sijui lodge sijui wapi mama, mimi naenda hotelini mama. Naenda hotelini mama. Mama, hivi hoteli unaijua wewe? Unaijua mama hoteli?
Hilo danga umelipatia wapi?
Nimempata kwenye mtandao wa Facebook. Ana hela mama. Leo Aziza Moto naenda hotelini. Hotelini.
Aziza Moto, nikuambie kitu mwanangu. Huyo mtu ulokutana naye mtandaoni, huyo mtu ana hela. Hiyo fursa usiichezee. Hiyo hela nataka kukupelekea huko hotelini, kwa nini usiilete hapa?
Nimletee hapa tena mama ndani.
Hiyo hela tuje kuchukua sisi.
Sasa wewe mwanaume mama humu ndani namuweka wapi? Vyumba vyenyewe chumba chetu unachokiona hapo mama, watoto wamejazana umo umo. Mimi nipo momo, Dadija yupo momo. Haya mamangu nitamuweka wapi humu ndani?
Aziza Moto, unauliza taarabu Pemba? Mimi sina chumba cha peke yangu hapa. Kwani ukimleta chumbani kwangu mimi nakuaje?
Ah, kweli.
Sasa tumia akili. Mlete hapa. Mlete chumbani kwangu. Ukifika hapa mimi tena sio mama yako. Usiwe tena kama Hadija. Kuniona na watu zake kule, mama moto, mama moto. Ukifika hapa mimi si mama. Ukifika hapa mimi mama mwenye nyumba. Unamtia chumbani kwangu. Picha linaanza na kuja kwanza kukudai hela ya lazima main switch. Nakuja kukudai hela ya umeme. Nikiingia pale nikija kudai hela ya umeme, sidai hela umeme tupu, nadai na hela ya kodi ya miezi miwili ninayokudai. Navaaje njuga shoga yangu?
Yananiingia mama, yananiingia.
Yaani nahakikisha hivyo vitu vidogo vidogo. Ukilala odi, ukinyanyuka odi, ukikaa chini odi. Kila hizo odi nikigonga odi 5 tayari nina 50,000.
Mamoto
Ala. Kwa mavijasi unajua kama kuna shughuli. Kwenye shughuli madoni sie. Tunatamba namna hii.
Mama moto pita huko, Aziza moto pita huko.
Aziza Moto pita huo. Kama nakuona kidunyalo wangu unavyochacharika. Sasa mwanangu, kaa pale. Subiri mimi naenda kutoa nguo nyingine ndani, maana leo nina udobi sio kitoto. Kaa pale nije kukupa mipango mingine. Nije kukupa mipango zaidi ya hiyo.
Haya mama.
Si unanijua tena mimi mama yako.
We, mama moto huyo mwenyewe anakuambia mjini njoo na akili usije na jembe.
Jamani, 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 kwa majina wananiita Bogo Bogo, mkali wa wakali, master mwenyewe, master mwenye mind zake. E bwana, usisahau kusubscribe Binti Kiziwi kwenye YouTube chaneli uendelee kupata uhondo. Wananitaga Bogo Bogo.
Bwana, hii hapa sio hiyo, hii niko na binti kiziwi, yani msela wa masela, master wa master, yani mwanangu muuni kama muuni mwenyewe mwanangu, yani hapo hauni swago fake, hauni original from beginning mpaka front. Oya, usisahau mwanangu kusubscribe kwa sababu hivi vitu vyenyewe muhimu. Subscribe Binti Kiziwi YouTube, alafu michongo inaendelea kupata vitu vitamu mwe. Kengenge, unanijua mwe.
Za saizi dada.
Salama, karibu. Vipi dada, mbona una mandoo una mafagio vipi?
Mpangaji mpya nimekuja kufanya usafi.
Mpangaji mpya?
Ndiyo.
Humu ndani dada umeambiwa kuna chumba? Ah, we dada utakuwa umekosea nyumba wewe. Uko ulikotoka umeuliza kwanza unaenda wapi?
Nimeuliza wakati nimekuja kulipia kodi humu ndo kwa mzee Moto.
Hapa kwa mzee Moto. Na humu ndani ndo kwa kina Hadija Moto, na mimi hapa ndo Aziza Moto. Lakini humu ndani chumba hakuna. Sisi wenyewe kuna muda humu ndani vyumba vimejaa mpaka tunalala ukumbini.
Mwambie wewe Aziza Moto.
Bora mama ulivyokuja.
Ehe.
Saizi mama.
Salama.
Mama ananijua. Nimekuja kufanya usafi.
Usafi? Umeambiwa kuna watoto wadogo, msio wote wazee wazima. Kuna mtu anaokogeshwa huko?
Sio kukogesha, mama, nimekuja kufanya usafi wa chumba.
Chumba gani?
Na kile nilichokilipia.
Umelipia kwa nani? We dada we, kuwa na akili.
Sawa?
Nimekuwa sina akili tena mama.
Una akili? Litizame kwanza mwili lake, jiangalie kwanza. Punguza mwili wewe, inawezekana akili ukawa una. Tizame kwanza macho meusi kama utumbo wa samaki. Kwanza hiyo hela umempa nani?
Si wewe na mwanao?
Mimi na mwanangu.
Subiri kwanza wewe dada. Hiyo hela umempa yeye na mtoto wake gani?
Bogo bogo.
Bogobogo?
Umndani si hatukai na mtu anaitwa Bogobogo dada. Umndani hatukai na mtu anaitwa Bogobogo. Si umenielewa? Hivi wewe unaweza ukazaa mtoto wako ukampa jina Bogobogo?
Bogobogo si ndani hatuna mtu anaitwa Bogobogo.
Mama usinitanie mama.
Unajitambua wewe? Nikutania nini? Mimi na utani na wewe?
Mama usinitanie.
Hiyo juu yako dada.
Hela yangu utanilipa mama.
Ulimkopesha?
Sidhulumiki. Mimi ndo naitwa Zuena Ngoma, hela yangu mtanilipa.
Utajijua mwenyewe kama Zuena ngoma, Zuena tarumbeta, utajijua mwenyewe.
Wewe na mwana bogo bogo mtanilipa hela yangu. Yaani mtanilipa. Sidhulumiki.
Sasa tuhusu nini? Huyu ana akili kweli?
Aha, mama kumbe yani wewe na huyo mwana wa kipenzi huyo Bogobogo mmetengeneza mchongo afu mmeniachia msala mimi ndo nije niumalize. Mama sikubali. Lazima na mimi kidogodogo changu mnipe.
Na we toka hapa. Wigi kaa kibwaya.